Wise TV.
Max, umepotea sana, tunajitahidi kutafuta kama waandishi wa habari lakini hatukupati. Ustaa unakufanya uwe hivyo?
Hapana, hapana, ustaa unifanye niwe hivyo, lakini ni mikakati tu, katika hali ya kuweka mikakati sawa.
Unajua umekuja na ndinga kama hivi, unawachanganya wanafunzi kuona msanii ambaye ni level ya kufanya mziki kwa level hapa ya chuo, lakini anakuwa anamiliki chombo cha usafiri kikubwa kama hichi, which wasanii wengine wanafeli. Huu mzigo ni wa kwako au kuna mtu ambaye anadhamini mambo haya?
Huu mzigo bwana, naweza nikasema hii ni zawadi. Kwa mtu ukipatiwa zawadi maana yake ni ya kwako. Kwa nashukuru pia kwa uongozi wangu ambao umejitokeza kunisupport, ndio umefanikiwa, umenifanya nikafikia hatua hii ya kupata usafiri, ni kitu kikubwa.
Kwa hiyo kuna sehemu umeonyesha jitihada, umeonyesha kazi, kwa hiyo management ikakuzawadia kutokana na kazi unaoifanya.
Yes, nafikiri ilikuwa ni baada ya tukio lile la kufanya live performance huko Nyegezi, kwenye ukumbi wa Nyegezi ule, ni ndipo ilipokuwa mwanzo wa safari yangu kuanza kwa uzuri, cha kwamba nilikaa kimya muda mrefu, ilikuwa ni katika hali ya kuweka mipango sawa.
Sasa unajua ni vizuri tumekutana na wewe ukiwa ni msanii mkubwa kwa hapa Sauti, na mafanikio wanafunzi wanayafahamu na Mwanza hata Tanzania kwa ujumla wanafahamu. Kuna swala la wewe kuwa mwanafunzi na bado unafanya vizuri kwenye muziki. Mwanamuziki mwenzako ameleta shida sana wiki mbili zilizopita, ambaye ni msanii wa Singeli Pattern. Aliulizwa swali kuhusiana na kufanya muziki na mambo ya shule, akagoma kujibu na ikaleta gumzo. The same to you, wewe unafanya muziki na unafanya vizuri sana, tunaona mafanikio yako. Swala la muziki, unahisi Pattern alikuwa sahihi kugomea kujibu au kutoa maelezo juu ya swala la kufanya muziki na masuala ya shule?
Na katika hilo nafikiri Pateni pia aliulizwa swali hilo akiwa kwenye interview na alijibu kama msanii kwa sababu yule ni mwanamuziki, sio mwanafunzi kwa sasa. Kwa katika hilo naomba nisitie nisongelee sana.
Unaweza ukafuka. Unajua tumekosa namna nzuri ya kupata madini au kupata maelezo mazuri kuhusiana na sakata hilo, lakini wewe tumegundua kwamba ni mtu ambaye na wewe ni the same kama yeye, unafanya muziki na unasoma. Unaweza ukaongea chochote ili kujua kabisa kwamba ya kweli kuna vitu ambavyo vinaenda the same au mtu anatakiwa aache kimoja.
Muziki unategemea pia elimu. Kwa elimu pia ni muhimu kwenye muziki, lakini haimaanishi kuwa utakapoenda kwenye interview ya muziki ni lazima uzungumzie masuala ya kielimu. Kwa sababu mimi mfano nimetoka nimemaliza na nina division 0, siwezi nikaje kwenye muziki nikazungumza, nitakuwa sina uhuru wa kuzungumza. Kwa muziki tutazungumza kama muziki na masuala ya shuleni tutazungumza kama masuala ya kishule.
Tuje sasa kwenye muziki wako bila kupoteza muda. Umeachia nyimbo kadhaa ambazo zimefanya vizuri kwa hapa Mwanza na pengine na Tanzania, na zimekuletea mafanikio kama hayo uliyoyasema ya kumiliki gari na maisha mengine, na unaona kabisa unapendeza. Mkakati wako wa kimuziki kwa sasa uko vipi?
Nafikiri baada ya kuachia hizi kazi tano mfululizo, ikiwepo Naogopa, ikiwa imefanya vizuri, ikiwepo Naogopa, ikiwepo Follow, ikiwepo Koleza, ikiwepo Doa, ikiwepo Niachie, ni kazi ambazo ni tano ambazo zimeachiwa. Nimeachia kama EP, lakini mkakati uliopo management imenipa nafasi ya kutengeneza mazingira niachie albamu ikiwa imekamilika, na hadi sasa hivi nafikiri kwa kwenye project ni nyimbo 10 ambazo zitakuja kwenye masikio ya watu. Kwa wasubirie kwa hamu.
Natamani kujua hizo nyimbo 10. Hizo nyimbo 10. Zote zina maudhui ya aina moja, kwa maana ni mziki wa aina gani? Singeli, Bongo Flava au ni aina gani ya mziki ambao uko kwenye EP ambayo unaenda kuachia?
Unajua mimi ni naweza nikasema ni hadi management kujitokeza, maana yake umeona na kitu cha tofauti. Na hapa mfano hapa mazingira nilipo sitembei peke yangu na management wangu yupo pale brother Bro Peter. Yes. Nakuomba mtu.
Ndio naona of course vitu kama hivi vinashawishi vijana wengine wafanye muziki. Kama watu wenye pesa wanaona inakuwa ina pita. Mambo ni aje?
Safi, mambo.
Sure, naona unatembea na kijana wako kila sehemu ambayo atapokwenda na wewe upo, kama vile ulikuwa umekaa kwenye gari, jamaa tunaongea naye.
Kitu gani ambacho ulikiona mpaka kufikia hatua ya kumsupport kijana? Uliona nini kwake?
Kwanza kijana Max huyu hapa. Kijana kwanza ni mstaarabu, lakini vile vile natumaini kila mtu anatembea na ndoto yake. Kama anatembea na ndoto yake, ni lazima sasa kuna baadhi ya vitu vifanye ili kijana wetu kuweza kutimiza ndoto yake. Nilivyomuona tu kwa mara ya kwanza, nakumbuka alinitumia clip, nikaona kuna kitu anacho. Sasa ili hichi kitu kisipotee hivi hivi, lazima tunasema tumshike mkono kijana ili aweze kufanyaje kufikia malengo yake. Japokuwa kijana wetu bado anasoma, lakini vile vile anaendelea na harakati zake za muziki na anafanya vizuri sokoni. Ndio maana sikuona hiana kumshika mkono. Hapa tunashikana mkono ni kwamba tunasaidiana kwenye mtu kama kuna sehemu labda anapelea, unaweza kumjazia kitu ili akaweza kafanya kitu kizuri zaidi.
Nikirudi Maxi, nimesikiliza nyimbo zako za nyuma nyuma kidogo. Zilikuwa ni zile zenye miondoko ya kawaida, mapenzi, kulia na nini. Kwenye albamu hii ambayo umeitangaza, tutegemee kulia sana, tutegemee kuhype kwa maana ya kupari, ni nyimbo zitakuwa ni za aina gani ndani?
Bwana, katika albamu hii ambao natakiwa kuitoa, nimegusa sehemu nyingi ujue, bunifu. Kuna nyimbo moja inaitwa Tusamee. Hii nyimbo ni ya vijana vibe, hii ni piano.
Yaani ni masuala ya kupanda juu ya meza, si ndio?
Nafikiri kwa jikoni, yes. Hivyo vitu nikipigwa kwenye party yote ile lazima watu waruke, ngoma imekubali.
Lazima watu waruke.
Lakini mbali na hapo kuna takriban singeli tatu pia. Yaani nje na hiyo piano kuna singeli tatu, ambao singeli ya kwanza inaitwa DX, singeli ya pili inaitwa Naganga Njana, singeli ya tatu inaitwa Kiswaswadu. Baada ya hapo kuna R&B. Mle zipo pale kuna nyimbo inaitwa Hatuachani, hiyo ni R&B. Nje na hapo pia kuna zuku tatu. Kuna zuku inaitwa Wivu, nina zuku inaitwa Jojina. Pia nyimbo nyingine hapo ambayo ipo kama zuku inaitwa zuku ya tatu hapo. Je, nimeandika nyimbo nyingi sana eh? Nyimbo 10 ni nyingi sana, afu kuzikumbuka haraka haraka, ila no problem. Nyimbo ya tatu inaitwa Popo, hiyo ni zuku.
Kwa hiyo in short tu watu wategemee kitu kikubwa sana kutoka kwa Max. Lakini tukirudi kwa manager,
Ndio.
huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamejaribu kuonyesha kipaji na kikaonekana kwenu mkamsupport. Kama hivi anamiliki magari na anaishi vizuri. Leo amepiga jezi kwanza, of course amepiga nyote jezi, sijui mna maana gani?
Sisi watu wa dabi. Yaani sisi watu wa dabi.
Elezeni Newcastle, Samsung pale watu wa Chelsea wote EPL, si ndio?
Huyu mwana Chelsea, mimi mwana
Kwa hiyo kuna
ya
Wote ni EPL hapo, wote ni EPL.
namna fulani, kwa hiyo wote kuna namna fulani ambavyo mnajaribu kukinzana ndani
Ujue ninachotaka kumwambia huyu hapa ni kwamba msimu huu ndio tunachukua, ndio maana leo nimevaa hii cover.
kwa maana EPL.
Hii tunachukua msimu.
Lakini kaa ukijua kwamba sisi juzi tu tumetoka kunyanyua makwapa, ndio?
Of course kwenye Club World Cup, ndio?
World Cup, ndio la vilabu, ndio tumetoka kunyanyua makwapa.
Sasa hicho kimeshapita, hicho kimeshapita bwana.
Kwa hiyo kijana wangu naona atulie kwanza, mpaka saizi Izaki washamchukua, kwa hiyo na
Tunaanza upya.
Sasa kwenye nani hapo inaonekana kwa mfumo huu nyie wote mnaangalia mpira, mna support mipira.
sidhani kama
Vijana wenye mipira hasa kwenye management mnaangalia na vijana ambao wanafuatilia yani ambao wanacheza mpira kwa maana vipaji vya mpira, waga mna support au ni muziki pekee yake?
sisi asilimia kubwa tumejikita kwenye burudani, lakini burudani yetu hii ni mziki peke yake. Kwenye upande wa michezo, labda tuseme labda kwenye upande wa mpira hatujabezi sana. Kwa sababu gani? Hivi vitu vinahitaji endorsement kubwa sana ili kuweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, si ndio? Kwa hiyo muda mwingine sisi tuna ndo kama nilivyokuambia, tunashikana mikono tu taratibu taratibu, si ndio? Si kana kwamba wote sisi tuna vipaji nani vipato vikubwa sana, hapana. Tuna vipato tu vya kawaida, lakini kulingana kwamba kile kidogo unajaribu unajaribu kukimega kukitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye upande wa mpira wa miguu hapana, hatujawaza kufanya hivyo.
Sasa kuna huyu ni umesema mnajikita zaidi kwenye muziki. Huyu ni msanii na hapa chuoni naamini kuna wasanii wengi. Mipango yenu kama management kushika wengine vijana mkono kuwaleta juu kama mlipomweka Maxi, mipango iko vipi Kushika vijana wengine au ni kwa Max peke yake?
Tunajaribu kutafuta watu tofauti tofauti. Kama nilivyokuambia mwanzo ni kwamba asilimia kubwa sisi hatuna vipato vikubwa sana. Unavyoamua kufanya jambo fulani ukaongeza na watu wengine, lazima uwe unajiweza, yani uwe na facilities za kutosha, uwe na kipato kikubwa. Kwa hiyo tumeanza na Max, na Max na yeye natumaini ipo siku atasimama kwa mguu wake mwenyewe. Akisimama kwa mguu wake mwenyewe, tunamwacha, tunamwambia bwana, wewe tayari umeshakuwa mkubwa, simama kwa miguu yako, ngoja tutafute vijana wengine ambao wanajitafuta, nao tuwafanyeje, tuwasimamishe na miguu yao ili waweze kufanya jambo. Lakini vile vile na Max mwenyewe kama anakuwa na ile fadhila kutoka moyoni, anaweza akawashika watu wengine, kwa sababu yeye mwenyewe anaweza akarewind tu alipotoka na hapa alipo.
Endapo akitokea msanii kama Diamond Platnumz, Harmonize, Marioo na nini, upo tayari kufanya nao kazi?
Ujue katika nimejaribu kutafuta watu wa kufanya nao collaboration kupitia kwa management yangu, kwa sababu ya swala management katika kazi nilizowapelekea waliniambia kazi hii hapa inamhitaji mtu fulani iwe sawa. Kwa hiyo nawaachia management, ukizingatia miongoni mwa watu ambao nimeambiwa natarajia kufanya nao kazi. Nafikiri it will be surprise, lakini ni Vanilla katika kazi ambayo nafanya. Nafikiri nimekutajia nyimbo hapo inaitwa Jojina.
Yeah.
Yes, nafikiri nitakuwa na mwamba yule kutoka kanda ya Ziwa, lakini vingine licha ya Vanilla kuna mtu mwingine mkubwa zaidi, lakini pia nina mtu mwingine kama Madini TZ. Yuko sasa hivi yuko kwa SG hizo, kama ushawahi kumsikia Max Maizo yuko pale.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri mikakati itakaa sawa, ni swala la muda
Na hao wasanii tutawasikia kwenye album au ni nje ya album kama ambavyo tuli ni
bwana. Hiyo ni ndani ya album.
yaani kwenye muziki ambazo hizo miziki 10 ambayo iko kwenye album ndio tutegemee kuwasikia na hao.
Nyimbo wasanii wakubwa watatu watafanya nyimbo tatu kati ya 10, na nyimbo kama tatu zingine au nne hivi nafanya peke yangu, lakini hizi zilizobaki pia zina wasanii wengine ambao naweza nikasema ni middle stage.
Tumalizie kwa
Lakini nje napo hadi kuna msanii hadi wa nje hapa Mwanza,
umetoka nje ya mipaka ya Tanzania au nje ya Mwanza?
nje ya mipaka ya Tanzania, Rwanda nazungumzia, majirani zetu.
Anaitwa nani msanii?
Siwezi nikamtaja, ndio nasema ni surprise.
Kwa hiyo watu ndio wajipange na surprise ambazo zitakuwa ndani ya albamu yako, si ndio?
Yes.
Sasa kwa kumalizia, na wewe ni msanii na always kwenye kipaji ni lazima uwe unaangalia watu wengine ili kujua ile mziki unaendaje, sababu kama msanii hauwezi ukajifungia na ukatengeneza masong yako. Unaweza ukatengeneza masong kwa maana ya nyimbo, lakini zikawa haziendi, hazifanani na muktadha uliopo. Kumbe wengine washahama, wewe unapiga za mikimbio hii. Unawasikiliza zaidi wasanii gani hapa Tanzania na pengine na nje ya Tanzania?
Bwana, kwenye nje ya Tanzania wasanii na wasikiliza, na nianze na nje. Napendaga sana kumsikiza mtu kama Rema. Napendaga pia kumsikiza mtu kama kina Fireboy DML, kina Joeboy. Nikienda zaidi kubwa zaidi huko napendaga sana watu kama kina Joe Wiz kama unamjua. Kwa bongo hapo bwana, wasanii napenda kuwasikiliza wapo wengi, yupo platform, yupo Jay Melody, yupo Diamond Platnumz, yupo Marioo, yupo Harmonize. Wasanii wengi napenda kuwasikiliza wakubwa, kwa sababu najifunza kitu kupitia kutoka kwa
Hapo kwa tuanzie hapo kwa msanii kama Diamond Platnumz. Umesema ni sehemu ambapo unachukua, unamsikiliza na unaangalia muziki unavyoenda. Kitu gani ambacho unakipenda kwenye muziki wa Diamond Platnumz?
Diamond ni mbunifu. Diamond ni mbunifu. Ujue kwa mziki wa sasa hivi Diamond kakaa kwenye game muda mrefu sana eh. Yaani ameanza na mziki wa kipekee kipindi kile, mziki umekuja ukabadilika, bado ukaendelea kukaa kwenye nani, maana ni ubunifu. Kuna wasanii wengi walitoka hapo nyuma walishuka. Ni mbunifu na bado anafanya vizuri. Sasa hivi unaweza ukaona ni world known worldwide, anajulikana dunia, yani sehemu nyingi sana za dunia. Kwa hiyo napenda ubunifu wake na ni kitu ambacho nakiapply sana kwenye kazi, na nafikiri kwenye albamu ninayoifanya ubunifu utakuwa wa kutosha zaidi. Mashabiki wakae ange ange.
Sasa kwenye unajua Diamond anafanya mziki wake, si ndio? Na wewe unafanya mziki wake. Na unafanya mziki wako. Na mziki lazima uwe tofauti. Unahisi ni kitu gani ambacho Diamond anaweza kakichukua kwako kama sehemu ya kujifunza kutokana na mziki wako?
Diamond kitu ambacho anaweza akajifunza kutoka kwangu. Mimi nafikiri ni kitu kimoja. Ingawa ni mtu mkubwa yule, jue kwa wasanii wakubwa wanatakiwa sometimes ujue, mfano mimi naweza pa nikaandika nyimbo, kaandika hadi nikajulikana, nikafanya kazi nyingi. Kuna wakati unafikia mashairi unaishi kama umeshafanya ya kutosha. Ila kwa Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, lakini mimi kwangu ambacho labda anaweza akachukua ni moyo wa kusaidia watu.
Lakini amesaidia wengi ujue.
Yes, najua.
Kuna wasanii wakubwa amewatoa.
Yes, nachomaanisha najua ana moyo wa kusaidia watu, lakini at least afanye mara tatu ya pale, kwa sababu kuna vijana wengi mtaani wanahitaji support.
Kwa hiyo Sasa support tunazungumza, gusa hata kidogo kwenye mziki. Hiyo inawezekana ni human behavior ya kawaida. Tugusa kidogo kwenye mziki, achukue nini, namna upangiliaji wa nyimbo, atafute ladha fulani. Hivi ongea chochote kuhusiana hapo.
Hapo nafikiri ni mashairi.
Achukue sana, yani anatakiwa ajifunze kuchukua yani
Simaanishi kwamba ajifunze, lakini pia asikize mziki wangu.
asikize.
Simaanishi hivyo wala. Simaanishi hivyo.
Yo, Max ambaye alikuwa na tunafanya naye interview kujua namna gani ambavyo anafanya mziki wake na mziki wake umefikia wapi. Tunaona ana mafanikio makubwa kama hivi, anamiliki gari hapa chuoni, anaishi vizuri, na ndio maana tumemfuata ili kutaka kujua namna gani ambavyo ana push kuweka mziki. Mziki tunaamini ni pesa, si ndio manager? Mziki ni pesa na mziki ni uwekezaji, tunaelewa hivyo. Bila pesa, na ndio maana wengi wanaanguka kwenye sekta hiyo. Kwa kumalizia mziki wako na hasa hii albamu ambayo tunajipanga kuizindua hichi kipindi cha karibuni, itapatikana wapi? Kwenye mitandao gani ya kijamii watu wakifuata wanaweza ka stream wakatazama, pengine kama utatoa video waitazame wapi?
Bwana, kwa namna moja au nyingine mitandao yote ya kijamii inapatikana.
Hapo tunazungumzia Audiomack, Boomplay, yes, YouTube, Spotify na kadhalika, si ndio?
Yeah, ndio maana na management. Kwa hiyo kuingia tu andika Maximas TZ. Max, Yes, Maximas TZ.
Max TZ wapate hizo nyimbo, si ndio?
Kila kitu kinakuwa pale open.
Meneja, kama una chochote cha kumalizia kwa pengine kwa vijana ambao wanatafuta nafasi kwenye sehemu mbalimbali, kwa watu mbalimbali kwenye tasnia hii ya muziki, anything to share real quick?
Mimi nahisi sina mengi ya kuongea zaidi ya kukushukuru, lakini vile vile niwasihi sana vijana wanavyokuwa wanatafuta riziki, si ndio? Wajaribu kuwa na maadili tu, lakini vile vile tunaangalia namna ya kupushi. Natumaini tukipata nguvu, tukaongezewa nguvu, tutaangalia namna ya kupushi vijana wengine ambao bado wanajitafuta huko chini. Natumaini kama tutafanikiwa hilo, mimi nahisi itakuwa ni big things. Kwa sababu gani? Tutapushi vijana ambao wapo chini, lakini vile vile tutaongezea confidence hata wale wengine ambao wanafanyaje, wanajitafuta huko chini.
Yes, hii ni Wise TV Plus na tulikuwa tunajadili na tunazungumzia mziki wa Maximas ambaye kwenye mitandao ya kijamii kama hivyo ambavyo ashataja, unaweza ukaenda na ukafuatilia kitu gani ambacho anatunga katika mziki wake, naamini utaenjoy. Hii ni Wise TV na endelea kutufollow kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, hasa kwenye mtandao wetu mama wa YouTube utaandika Wise TV Plus, usubscribe, ushare, comment pale, mambo yawe mengi sana ili tuendelee kusonga mbele. Mimi ni Mrisho Wise, until next time, bye.